Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Huenda umeota ndoto mbaya au huenda unashindwa kuchukua hatua kwenye maisha yako na unajiuliza uchukue hatua gani. Huenda ni masuala ya mahusiano, huenda ni masuala ya uchumi, huenda ni masuala ya kiroho, huenda ni masuala ya ndoto mbaya unazokumbana nazo na unashindwa kujua, kufahamu au kuelewa nini cha kufanya. Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba Mungu hakutupa roho ya woga. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, anatuambia Mungu hakutupa roho ya woga bali alitupa moyo wa nguvu au roho ya nguvu, roho ya upendo na moyo wa kiasi. Kwa hiyo basi ni nini unatakiwa ufanye ili hofu iondoke? Kwanza, penda. Kupenda ni kujitoa. Penda adui yako, mwombee anayekuudhi. Mpende Mungu kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zako zote. Kumpenda Mungu ni kusoma neno lake, kuliamini na kulifanyia kazi. Lakini kumpenda jirani yako ni kuwa tayari kutomtendea kile usichotaka wewe utendewe. Lakini lazima uwe na upendano wa ndugu. Hata kama watu wanakuchukia, wewe wapende. Unawapendaje? Waombee, wabariki, wakiwa na kiu wape maji, wakiwa na njaa wape chakula, wala usiwahukumu, wala usiwanenee mabaya. Achilia, samehe na ubariki. Luka 6 mstari wa 20 mpaka 49. Sasa ukishagundua ukaishi kwa upendo, cha pili, tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kukaa sana katika neno, kulitafakari sana na kuliishi, na kwenye maombi ya kunena kwa lugha na kwenye maombi ya kusimamia neno. Lakini cha tatu, uwe na sound mind au moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi ni pamoja na kuwa na fikra chanya kwenye kila chochote unachokiona kwenye maisha. Unajua kuna sababu nyingi za kuanza kukwambia uwe na uchungu moyoni, usisamehe, uhukumu, walaani wanaokutendea mabaya, uwaombee mabaya. Kuna sababu nyingi, kwa sababu unaweza kugundua mtu amemtesa mtoto wako, amemfunga mtoto wako, anamuumiza mtoto wako, au ameharibu ndoa yako, au ameharibu maisha yako, au uchumi wako umeharibiwa, au kila unachokifanya hakifanikiwi, lakini kuna ajenda au kuna watu nyuma yake, wanaweza wawe ni bosi, ndugu, marafiki au wachawi. Sasa kuna sababu nyingi ya kuwahukumu wale watu, lakini lazima uwe na mawazo chanya, kwa sababu unachoona nafsini mwako ndivyo utakachopata. Ukiona hukumu utahukumu na wewe utahukumiwa, lakini ukiwaza mema, ukapanda mema, ukapanda baraka, na wewe unavuna baraka. Kwa hiyo achilia uliowashikilia, samehe waliokosea, bariki wanaokulaani, penda wanaokuchukia. Jitahidi kusamehe wote, kubariki wote, kuvumilia yote. Jitahidi kutolipa baya kwa baya, lipa jema kwa baya. Soma Warumi sura ya 12 mstari wa 19 mpaka 20. Adui akiwa na njaa mpe maji, mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Ukifanya hivyo ndivyo unavyomkokea makaa ya moto. Wengi tunatumia kanuni za shetani kutaka kupigana vita ya Mungu. Ndio maana shetani anakuwa na advantage kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Anaweza kutuchezea, kututesa. Unashangaa ni mchawi anakuloga, alafu anakupiga kwenye ulimwengu wa roho. Hata ukiomba vipi haupati majibu, kwa sababu haufati kile Bwana Yesu alichosema. Ndio maana Bwana Yesu akasema, kwa nini kuniita Bwana Bwana lakini haufanyi kile ninachokisema? Anasema kwamba yule anayekuja kwangu alafu asifanye yale anayoambiwa kufanya na asiyatendee kazi, anafananishwa na mtu mpumbavu. Anafananishwa na mtu anayeangalia kwenye kioo alafu akajisahau. Anaangalia na mtu aliyejenga nyumba kwenye udongo, mafuriko yalipokuja yaliswaga ile nyumba ikadondoka. Kwa hiyo anza kutengeneza future kubwa ya maisha yako. Na ukisoma Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18 anakuambia katika upendo hakuna hofu, maana upendo hutupilia nje hofu, na mtu mwenye hofu hakukamilishwa katika upendo, maana upendo hutupilia nje hofu. Kwa hiyo ukiona mtu mwenye hofu hofu kwenye maisha, ina maana haupendi. Huenda hauwasaidii yatima na wajane, huenda hausamei, huenda una uchungu, huenda unaishi maisha yasiyosoma neno, huenda unaishi maisha yasiyoomba, huenda unaishi maisha yasiyokuwa na upendano wa ndugu, kuwabariki wanaokulaani, kuwapenda wanaokuchukia, kuwasamehe wanaokukosea, kuachilia.
Kwa hiyo vitu usivyofanya vinavyoendana na Biblia au vinavyoendana na mapenzi ya Mungu hapa duniani, shetani hataondoka kwenye moyo wako, hataondoka kwenye mawazo yako na hataondoka kwenye matendo yako. Lakini ili shetani aondoke kwako, lazima umtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu kama Yakobo 4:7 inavyosema ni kushika neno lake na kuliamini na kulitendea kazi. Kumpinga shetani ni kukimbia maisha ya dhambi. Ukiwa hivyo, ina maana utakuwa ni mtu mwenye matokeo duniani na Mungu atakupenda. Ndio maana Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini ukisoma Yakobo 1:20 anakuambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Leo nataka nikuulize, ni nini unachofanya ambacho hakileti matokeo? Ni kwa nini uko ni mtu mwenye hofu, mashaka, hauchukui hatua na kila kitu kwenye maisha yako kinafeli? Umemwamini Mungu lakini huna matokeo. Kwa nini? Anza kuchunguza uhusiano wako wa imani, mapenzi au upendo, lakini na matumaini kwa Mungu. Ukizingatia hayo mambo matatu yatakuwa ni msingi mkubwa wa kuweza kukuvusha. Lakini huku ukitembea katika injili ya Kristo ya msamaha, usamehewe, lakini pia ya kuomba toba ili usamehewe, lakini injili ya kujua upo kwenye nyakati za mwisho, kwa hiyo ujioshe, ujitakase na ujiweke kama chombo sahihi cha Mungu siku ya mwisho, lakini pia utembee katika uponyaji wa kiungu bila kuwa na mashaka na Mungu. Nawapenda in Jesus name. Shalom.